Na ili kupambana na magonjwa mbalimbali ya mifugo, serikali ya kaunti ya Kajiado imeandaa warsha kujadili ushirikiano kati ya idara ya mifugo na wafugaji. Warsha hiyo ambayo inaongozwa na shirika la AMREF imeleta pamoja idara ya afya ya umma, kilimo, mifugo pamoja na shirika la KWS miongoni mwa wadau wengine ambao wanajadili na kuweka mikakati ya kuzuia magonjwa hayo. Mwanahabari wetu Robert Masai anatuarifu mengi.
Naam, Mwanahamisi, kama ulivyosema, tunakuja moja kwa moja kutoka hapa Kajiado mjini, ambapo ukiangalia nyuma yangu ni wadau mbalimbali kutoka idara tofauti, na wazungumzia wale kutoka idara ya kilimo, idara ya mifugo, idara ya afya ya umma pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuja hapa leo kukongamana kuweza kujadili namna wataweza kukabiliana na magonjwa mbalimbali kwa pamoja. Na hamna haja niandikie mate wakati tunao wadau hapa ambao wamekongamana. Karibu tu hapa hivi kwenye Sema na Citizen, alafu tueleze labda madhumuni yenu ya kufika hapa ni nini na nini inaendelea.
Asante Bwana Robert Masai. Kwa jina anaitwa Joram Monditi Isebe, nafanya na shirika la Amref Health Africa in Kenya, na tuko hapa katika Enjura Resort tukiwa na wahusika wa afya ambao ni washikadau kutoka departments mbalimbali kama department ya veterinary, kama department ya agriculture, department ya environment na department ya human health ambao tunaongelea kuhusu umuhimu wa kuwa na One Health. One Health ni ya kwamba tunataka hao washikadau wote waweze kushirikiana ili tuweze kuprevent na kucontrol yale magonjwa ambayo yanaweza kutoka kwa wanyama yakija kwa wanadamu, na yale magonjwa ambayo yanaweza kuletwa from kutumia kwa chakula ambacho hakija kuwa sawa kuja kwa wanadamu. So tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha teams from the five sub-counties in Kajiado ili wakirudi pale mashinani waweze kufundisha wengine ni jinsi gani ambao tunaweza shirikiana ili tuweze kucontrol magonjwa.
Haya, asante sana daktari. Wewe umetokea katika idara ya mifugo, labda tu mchango wenu ni upi kwenye shughuli ya leo hapa?
Kwa majina ni Dr. Melita Lane. Mimi ni naibu mkurugenzi wa Veterinary Services katika Kajiado County, na kwa upande wetu wa veterinary magonjwa mengi ya binadamu yanatokea kwa wanyama na yanaweza kuenezwa kupelekwa huko. Kwa hivyo tunakuja kushirikiana na kutrain hawa watu wa sub counties ili waweze kufanya kazi pamoja, waweze kuzuia kwa Kiingereza wanasema spillover ya magonjwa kutoka kwa wanadamu kupelekwa kutoka kwa wanyama kupelekwa kwa wanadamu. Yeah.
Haya, asante sana. Tupate pia daktari mwingine hapa kutoka katika idara ya afya ya umma ama public health. Tueleze tu labda nyinyi sasa mnajiandaje wakati wadau wote wamekuja pamoja kuweza kushirikiana?
Asante sana. Kwa majina naitwa Esther Sointa Lemarkoko, nasimamia idara ya maabara katika kaunti ya Kajiado, na nafurahia sana kuongea kuhusu One Health kwa sababu ni jambo ambalo linakuja kusaidia sana kutuleta pamoja idara tofauti tofauti, so that we have veterinary, environment, agriculture, wildlife together ili tuweze kudhibiti magonjwa ya kuambukizana. Ukiangalia magonjwa za kuambukizana zaidi yanafanana katika ile symptoms such that ukitaka maybe kujua ni gani ndio gani, it has to be diagnosed. So we really like it is time that we are able to diagnose these diseases because they present in almost the same way. The symptoms are the same. So the only way of doing it is by proper diagnosis so that we are able to ascertain that these are the diseases, so that we are not giving antibiotics just like that anyhowly. Because in most cases, when you don't know what you are treating, just give antibiotics. And the issue of antimicrobial resistance may come up there. So it's time that we put a lot of effort together to manage zoonotic diseases, because it is said that about 70% of infectious infections originate from animals. And that's why we call them zoonotic diseases, you see. Yeah, and that's why we are like come together. We have environment because that's where we are hosted, all of us, the animals, the humans, waters, and what we are all in that environment, including the diseases themselves. So when we come together, we'll be able to manage and control these diseases. Thank you very much.
Asante sana. Tukimalizia tu hapa kwa sekunde chache, hebu tueleze labda kutoka hapa sasa mnapanga vipi kufikia wale wananchi ambao wako kule mashinani?
Kutoka hapa tunapanga na kaunti vile tutafikia mashinani kulete PCNs pamoja na pia CDRs ambao wanafanya kazi na mifugo ili waweze kuhamasisha wale wa jamii katika household level kuhusu hizi magonjwa na vile wanaweza pata referral system ya kupata matibabu.
Haya, asante sana Mwanahamisi. Kama ulivyosikia, hawa ni wadau mbalimbali ambao wamekongamana hapa Kajiado mjini kuweza kujadili namna kwa kauli moja ama kwa njia moja wanaweza kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo husababishwa na mifugo, wanyamapori na vile vile vyakula na maswala kama yale. Kwa hivyo ni kongamano ambalo linaendelea kwa siku ya pili. Sisi tumekuwa hapa, lakini tutazidi kufuatilia tujue ni yepi hasa ambayo watakuwa wameafikia mwisho wa siku. Kutoka kaunti ya Kajiado narejesha kwako Mwanahamisi. Mimi naitwa Robert Masai.